Tunaelekea ni kipindi cha mwisho wa mwaka, lakini mwisho wa mwaka unakuwa na sikukuu zinafululiza. Tuna sikukuu ya Christmas, tuna sikukuu ya mwaka mpya, lakini pia ni muda ambao mwisho wa mwaka kuna, kwa uzoefu ambao tumekuwa tukiuona sisi jeshi la polisi, ni muda ambao baadhi ya watu hupenda kutumia fursa za kipindi hichi, aidha wengine wakidai kujipatia vipato kwa njia zisizo halali, wengine kutumia udanganyifu kufanikisha mambo yao, lakini wengine kufanya kila mbinu ya kuwatia hofu wananchi wengine kwa kufanya vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kuna maeneo mengi, kwa mfano katika kipindi hiki unakuta hata wale wa kumbi za starehe, labda ukumbi una kiwango kulingana na leseni ya mmiliki wa ukumbi ule, idadi ya kuingiza watu, lakini anatumia kipindi hiki kwamba ni muda wa sikukuu, kwa hiyo watu wengi watakuwa wanatafuta kumbi za kuingia kustarehe ama kupumzika. Kwa hiyo anazidisha watu kinyume na ile taratibu ya leseni yake. Vitendo kama hivyo tutakuwa na operation kali kuhakikisha kwamba wote wanaofanya vitendo hivyo kujipatia vipato isivyo halali tunawabaini na tunachukua hatua haraka za kuwafikisha mahakamani. Kuna kitu kingine, kwa mfano tunawasihi sana watu wenye mahoteli, watu wenye maduka makubwa, hizi supermarkets, kuhakikisha kwamba wanafunga vifaa vya kufuatilizia nyendo za watu wanaoingia kwenye maduka hayo, kwenye hoteli zao, kwenye guest house, kujua ni nani anaingia, yule mteja wako ni nani, anaingia anafanya nini, ametoka saa ngapi, nyendo zake zikoje. Hii yote ni kwa ajili ya usalama wa wananchi wa Tanzania na mali zao. Kwa hiyo vitu hivi tunaomba wananchi wavizingatie. Lakini kuna swala lingine kwamba katika sikukuu hizi wazazi wana tabia ya kuachilia watoto kwamba wanaenda kwenye starehe, watoto wanaenda bichi, watoto wanaachiwa wanatembea wenyewe. Ili jambo hatutakubaliana nalo. Unakuta watoto wamejaa kwenye vituo vya polisi kwamba amepotea. Sasa unajiuliza, huyu mtoto amepotea, mzazi wake alikuwa wapi? Kwa hiyo lazima mzazi awajibike, na tutamchukua mzazi aweze kuisaidia polisi kutuambia kwa nini mtoto wake amefika kwenye kituo cha polisi, yeye alikuwa wapi. Ndio ile tunaita kwamba unaisaidia polisi katika uchunguzi. Kwa hiyo lazima mzazi tumbane katika ile hali ya uzembe, ndio maana mtoto wake amepotea. Jambo lingine ambalo ni la msingi sana katika mwisho wa mwaka na uzoefu wetu unaonyesha, kuna wale wanaotumia vyombo vya moto, mfano magari, waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Yaani huu ni kipindi chao sasa ambacho wanakitumia kwamba sasa ni mwisho wa mwaka, watu ni wengi wanasafiri, watu ni wengi wanatafuta usafiri wa kwenda bichi. Kipindi hichi wanatumia kupakiza watu kupita kiasi kwenye magari yao. Naomba niwahakikishie wananchi kwamba askari wetu wa usalama barabarani, lakini askari yeyote ambaye atakuwa doria, hawa watu tutawakamata. Na wale wanaopenda kunywa pombe, kutumia kilevi cha aina yoyote afu anaendesha gari, tabia hiyo hatutaivumilia na tutachukua hatua ipasavyo. Labda niseme tu kwamba kuna ile ulinzi tunaita ulinzi jirani. Ulinzi jirani maana yake ni kwamba jirani yako aidha ni kwenye makazi ya watu, kwenye maduka, wafanyabiashara, hata kwenye labda tuseme hoteli, yani ile ujirani, ule ujirani mwema sisi tunaita ulinzi jirani. Tunawasihi wananchi kushirikiana katika kipindi hichi. Umeona mtu anaingia kwenye nyumba ya jirani yako, Humfahamu, ni vizuri ukapiga simu ya jirani yako, bwana, naona mtu anaingia hapa, unamfahamu? Maana ni eneo lile lile ambalo wananchi wakishirikiana tunaweza tukapata taarifa za wahalifu mapema na tukazuia uhalifu kutendeka. Hivyo hivyo hata kwenye wafanyabiashara maduka, ile kushirikishana taarifa kwa pamoja ni vizuri. Umeona duka la mwenzio, unaona watu wanaoingia pale, kuna wafanyabiashara wa M-Pesa, unaona watu wanakuja pale hawaeleweki. Tunaomba wananchi wachukue hatua upesi, hata kama sio duka lako ama kama sio nyumba yako, ya kutoa taarifa polisi. Namba zetu ziko wazi, namba za simu ambazo tutazitumia kipindi hiki ni 111, 112. Lakini pia namba za makamanda zote ziko hewani muda wote. Makamanda wetu mikoa yote wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba doria zitafanyika katika maeneo yote. Maeneo ya kuabudia, tunajua Wakristo wataenda makanisani, lakini pia ambao sio Wakristo wataenda aidha misikitini au mahali popote ambako watajua wanasherehekea sikukuu zao. Kwa hiyo tutakuwa na doria za kutosha za kila aina. Sio lazima kwamba umuone askari amevaa uniform kama mimi, lakini tutakuwepo kila mahali. Kwa mfano, umeshuhudia wenyewe hapa Dar es Salaam tunakuaga hata na vituo vile vya kuhamishika, vituo vya muda. Kwa hiyo vitawekwa vituo kuhakikisha kwamba mwananchi anapata huduma ya polisi kwa haraka na kwa wepesi, ili kama kuna taarifa yoyote ya uhalifu wananchi watupatie. Ama mwananchi ameona kikundi, watu wanapanga mipango hawaeleweki kwenye nyumba ya jirani, watu wanazunguka zunguka eneo fulani, tunaomba taarifa hizo mapema. Hii yote tunawashirikisha wananchi ili Tanzania tuendelee kuwa salama.